سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد.
Wote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, na unaona hizo ni jumbe pia. But leo hii nafasi tutamwachia Timotheo, atawahubiria kitu. Hebu patia huyo wa ndugu kwanza. Habari gani?
Nzuri sana.
Kijana unaitwa nani?
Kevin.
Wa?
Kevin.
Kevin nani? Unakaa kama Owadwa, itakaje?
Kevin Mutua.
Amotua kwa siata.
Nesa.
Wewe ulikuwa unakaa watu wa kule nini? Machakos. Kumbe ulikuwa unakaa watu wa Kisumu Dala, kumbe wewe ni wa Machakos. Wakenya wanafanana kweli. Mutua, wewe ni Muislamu?
Hapana.
Bado hujakuwa Muislamu.
Eh.
Wewe dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Unashiriki kanisa gani?
SB Victory.
Ati
SV Victory.
SV Britain.
Eh.
Illa lillahi. Saidi hiyo ushawaisikia?
Hata kuiona sijawahi iona.
Hiyo hata mimi nimeisikia leo. SV Britain. Hiyo ingine tena. Hiyo inapatikana hapa Mukuru kwa Njenga.
Uko Diamond.
Unaenda Diamond.
Eh.
Unatoka hivi unakwenda mpaka Diamond, unapanda gari.
Hapana. Pia saidia uko Reni, uko Ruben.
Oh, unavuka tu unakatia huku vijijini miguu.
Eh.
Barikiwa sana. Hebu patie huyu brother mwingine. Habari gani na wewe brother?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Naitwa Boniface.
Boniface. Na mbona hiyo uso yako haikai mgeni kwangu? Tushawahi?
Sijawahi kuona mimi.
Haujawahi niona. Boniface, wewe pia ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Unashiriki nawe kanisa gani?
Nashiriki Living Faith Church.
Living Faith Church. Yaani nyinyi mnaishi kwa imani kabisa. Unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu?
Swali mimi sina, lakini kwa sababu mimi ni Mkristo sina maswali kuhusu dini zingine, maana huenda wana imani wanayoamini wao.
Ndio. So hauna swali kuhusu dini zingine.
Sina swali.
Aliyekuambia si nzuri nani? Kuuliza ni vizuri. Yesu mwenyewe alikuwa anauliza maswali, anaulizwa maswali, na ndio hivyo unajua njia iliyo njema.
Ni sawa vile unavyosema, lakini mimi anayejua kwenye anaenda hahitaji kuuliza wale ambao wanaelewa pia mahali wanaenda. So mimi najua mahali naenda.
Unaenda wapi?
Naamini imani yangu, nina imani kwa kile ninachoamini.
Na sasa unajua maandiko yanasema ikiwa wewe uko katika njia ya sawasawa na ukamwona mwingine anapotea hayuko katika njia ya sawasawa, usimuone yule akafa katika hali ya kufuata njia isiyokuwa sawa, damu yake itakuwa juu yako.
Yes. Ni sawa vile unavyosema, lakini vile ninavyokuona ama vile ninavyoamini mimi sioni kama una shida. So pia mimi naona
Mimi naona uko na shida
mimi shida gani?
kwa sababu wewe umeniambia wewe ni Mkristo, si ndio?
Ndio.
Wakristo, umekuwa Mkristo kwa kufuata nani?
Nafuata Kristo.
Unalo andiko moja Yesu, Wakristo wanafuata Kristo, ndio ujue kwamba umepotea njia. Andiko moja, Wakristo wanafuata Kristo. Mimi nina uhakika wewe hufuati Kristo.
Nafuata nani?
Kwanza mimi sijui unayefuata, bali kwa Kristo nina uhakika hufuati, kwa sababu wewe ni Mkristo na Kristo hakuwa Mkristo.
Nina kitabu moja kwa sababu kuna mahali naenda. Wacha nisome hiyo kitabu kwa sababu kwa nini naamini then kwa sababu niko na
Usome alafu mimi nitakusomea.
Kwa nini nimekuambia uamini Kristo? Huyo atakusomea, mpatie andiko, atasoma mwenyewe.
Naomba nisome mwenyewe.
Haya, soma basi.
Yohana 3:16 nasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
16. Ndio. Aha. Mungu kaupenda hata ili bali. Hilo andiko halimaanishi kwamba unafuata Kristo. Kwanza hilo andiko halijataja Kristo. Hilo andiko limesema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa nini?
Pekee.
Nani?
Yesu.
Andiko ulibakize. Hiyo haikusema ni Yesu, imesema mwana wa pekee. Do you have any proof that Jesus is the only begotten son? Unaweza kuprove kwa andiko Yesu ni mwana pekee wa Mungu? Leo tuachane na hii mahubiri ya Kiislamu hapa.
Kuna mwingine kuna mwingine
Eh? Mpe maiki. Anauliza kama kuna mwingine huyu 31:9 Yeremia.
31:9 Yeremia inasema hivi, 31:9 Yeremia inasema 9 Yeremia
Ndio. Inasema nini? 9 Yeremia. Ndio. Aha. 31:9 Yeremia.
inasema hivi, watakuja kwa kulia
Watakuja kwa kulia
na kwa maombi nitawaongoza,
na kwa maombi nitawaongoza,
nitawaendesha penye mito ya maji,
nitawaendesha kwenye mito ya maji,
katika njia iliyonyooka,
katika njia iliyonyooka.
katika njia hiyo hawatajikwaa.
Katika njia hiyo hawatajikwaa.
Maana mimi ni baba wa Israeli
Maana mimi Mungu ni baba wa Israeli na Efraimu
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
mpe. Biblia inasema mzaliwa wa kwanza wa Mungu anaitwa nani? Hiyo Biblia hapo
sawa,
sio sawa, imesema anaitwa nani? Hiyo Biblia hapo
inasema Efraimu
ndiye mzaliwa wa kwanza wa nani? Ndiye mzaliwa wa kwanza wa nani?
wa baba.
Wa Mungu. Sawa. Ikiwa Ibrahimu ndiye mzaliwa wa kwanza, Yesu atakuwa wangapi?
Aya, ni nani alitumwa duniani kama sio Yesu?
Aliyetumwa duniani. Wote manabii walitumwa duniani, hakuna aliyetumwa mbinguni. Ibrahimu ndiyo mzaliwa wa kwanza. Yesu anakuwa wangapi? Kwanza 3:16 haihusu Yesu, Yohana. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, hakuna hata andiko moja inathibitisha Yesu ni mwana pekee wa Mungu, hakuna. Na kama yupo pastor, right reverend, left reverend, mic iko hapo, meza iko wapi? Hapo, aoneshe Yesu ni mwana pekee wa Mungu, niokoke. Alafu kwani mnaogopa kuzungusha kamera? Teremka chini.
Mwalimu, andiko gani?
Ndio. Mimi nimesema hakuna mtu anaweza kuprove life. Ama umeniambia unaenda gani?
Living faith.
Living faith, si ndio? Je, Yesu alienda living faith?
Na Yesu alienda alikuwa Muislamu.
Eh?
Yesu alikuwa Muislamu ama alikuwa dini yote? Hizi dini zilikuja na watu.
So wewe hata hujui Yesu alikuwa gani?
Yesu alitumwa duniani na Mungu.
Ndio. Alikuwa dini gani?
Hakuwa dini yote.
Ile 16 Luka ama Yohana 14:6.
4 Yohana 6:14.
14:6.
Yohana 14:6.
Ndio.
Inasema hivi, Yohana 14:6.
6. Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ndio. Mpe. Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na nini?
Zima.
Mtu hawezi kwenda kwa Mungu ila afuate njia ya nani?
Njia ya Baba.
Inuka mweleze.
Ila kwa kufuata njia ya Baba, si ndio? So wewe na mimi hatuwezi pata uzima wa milele mpaka tufuate nani?
Unapeleka polepole tu, usifanye hivyo, polepole, polepole tu hivi, sawa. Alafu hii unaona hii hapa juu, hii ni ya kuzoom, una zoom
Ikiwa Yesu alienda kanisani, mimi na wewe twende wapi?
Kanisani,
hii ya juu, una zoom hivi na unafanya hivi, sawa.
Kama Yesu alienda msikitini, mimi na wewe twende wapi?
kanisani.
Alafu unapeleka tu polepole,
Hata kama alienda msikitini.
Kama alienda
haitatoa.
Eh?
sielewi, naelewa kanisa.
Unaelewa kanisa? Hujui kama alienda msikitini. Leo ukiona Yesu alienda msikitini utamfuata? Kwa hivyo leo wewe unakiri hauwezi fuata nani?
Nafuata Yesu mimi.
Unafuata Yesu. Tumuone Yesu ile 16 Luka.
Luka 4:16 inasema hivi, 4:16 kitabu cha Luka 4:16.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Hebu mpatie maiki. Desturi ya Yesu ama tabia ya Yesu ni kuingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua sinagogi? Unaijua?
Sinagogi ni kanisa, ni mahali pa watu kuabudu.
Ni kanisa mahala kwa watu kuabudu, si ndio? Kati ya wewe, mimi na Biblia tuamini nani?
Tuamini Biblia.
Tuulize Biblia, muoneshe nyuma ya Biblia. Waandishi wa Biblia walioongozwa na Roho Mtakatifu wametutafsiria neno sinagogi, wanatuambia ni nini?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Aha. Mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Kumaanisha Yesu kabila yake alikuwa Myahudi, akaingia wapi?
Kwenye msikiti
Akiingia kwa msikiti atakuwa dini gani? Kwa hivyo Yesu alikuwa nani?
Muislamu huyu, sina shida na Waislamu na
Hata sisi hatuna shida na Wakristo.
sina shida na msikiti. Ya, sina shida nao.
Hata sisi hatuna shida na kanisa, ila Yesu aliingia wapi?
Lakini wao hapa umejua vitu zilibadilika, maana wao wana
Wewe ndio unabadilisha vitu.
hapana wamwamini Yesu nyinyi.
Sisi nani anakuwa? Hebu msomaji anasema tuamini Yesu, mpe maiki. Aliyekuambia tuamini Yesu nani? 3:49 Qur'ani. Yesu tunamwamini 100 kwa 100, tunamjua Yesu kuliko nyinyi. Na leo natoa zawadi ya shilingi 500 kwa mtu ambaye ataniambia babu yake Yesu anaitwa nani katika Biblia. Nani Mkristo anajua baba ya Mariamu anaitwa nani? Najua mnasema hawaamini Yesu, hayo matio Yesu. Anaijua baba ya Yesu anaitwa nani katika Biblia? Baba ya Mariamu anaitwa nani? Nampa 500. Kuna Mkristo anajua? Maana baba, karibu katika Biblia. Karibu, karibu brother. Karibu.
Karibu sana.
Huyo amsogelee, sogelee, kiti kubwa hicho. Huyo anajua baba ya Mariamu anaitwa nani katika Biblia. Asoma hiyo kwanza.
Ana atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
3:45 Qur'ani, unasoma 49 kijana.
Mzee ameniambia 49.
45.
Akumbukeni waliposema malaika,
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
za kumzaa mtoto bila ya mume,
za kumzaa mtoto bila ya mume,
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake na kukuambia zaa,
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwa Mwenyezi Mungu na kukuambia zaa,
ukazaa pasina kuingiliwa.
ukazaa pasina kuingiliwa na mwanaume yeyote.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera,
Jina la mtoto ni Masihi Yesu mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera.
na miongoni waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Mpatie maiki. Qur'ani inamtambua Yesu ama haikumtambua? Kwanza ni mtoto anazaliwa bila ya baba, tena hapo na heshima katika dunia na akhera.
Tena anaitwa Masihi, the Messiah, Christ, Son of Mary. Imemtambua haijamtambua?
Nimemtambua
Kwa hivyo sisi Waislamu tunamtambua nani?
Muhammad.
Huyo amesoma hapo ni Muhammad, ni Yesu, sawa?
Yesu.
Na tumeona Yesu alikuwa anaingia wapi? Kwa Biblia tumeona Yesu alikuwa anaingia wapi? Na wewe unaingia wapi? Wewe unaingia wapi?
Kanisani.
Kama wewe sio mpinga Kristo na sio wale walitabiriwa wapinga Kristo, ulitoa wapi uingie kanisani na Yesu anaingia msikitini kama wewe sio mpinga Kristo?
Tofauti gani iko kati ya msikiti na kanisa?
Good question. Na tofauti gani iko kati ya msikiti na kanisa? 72:18. 18 Qur'ani.
72:18 the Holy Quran inasema,
Ameuliza swali nzuri sana. Kuna tofauti gani ya msikiti na kanisa?
na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Nini? Mpe. Kwanza misikiti yote duniani, iwe yule Yesu aliingia msikiti wa Wayahudi, huu msikiti ambao wengi wanaoingia ni Wasomali hapa. Tunaweza sema msikiti wa Wasomali, sawa? Ukienda kwetu Meru, msikiti wa Wakikuyu. Lakini yote ni ya nani?
Ya Mungu.
Makanisa. Mpewe maiki. Msomaji, mtoto akilia wewe mpe.
Mwalimu kabisa.
2:12 Ufunuo, gonga kichwa.
2:12 Yohana inasema hivi, 2:12 Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo Yohana. Ndio. Ndio. Kamera baada ya melala kabisa. Tena chini.
Kamera aliyoandika andika pale.
Ndio.
Sawa. 2:12.
Ndio.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
na pajua ukaapo
Aha. Hapo kanisani.
kiti cha enzi, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ati? Ndio. Haya, mpe. Kiti cha enzi cha shetani kiko wapi? Biblia imesema kiko wapi? Ungejua Kikuyu.
Kanisani.
Ehe. Na misikiti yote ni ya nani? Sasa tofauti ni kwamba kanisani kuna kiti cha enzi cha shetani na misikiti yote ni ya Mungu. Tofauti ni kwamba kanisa kuna ushetani, misikitini kuna mambo ya Mungu. Ndio hata mwimbaji akaimba akasema, shetani ndũrĩ waingĩrĩire kũ, ũkĩingĩra kanitha-inĩ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Shetani huna huruma. Uliingilia wapi ukaingia ndani ya kanisa ukaondoa kiti cha mhubiri ukaweka kiti chako? Msomaji, wacha tumuoneshe kwa nini kuna kiti cha shetani huko. 11:17 wa Korintho wa kwanza.
11.
Wewe usiondoke, nakuja kwako ujibu swali. Unaenda na 500 iko hapa. Huyo hataki 500 tena sasa.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba
Ndio. Lakini katika kuagiza haya hamsifiwi ya kwamba mnakusanyika hapo kanisani sio kwa faida.
mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Mpe maiki. Kumbe mkikusanyika kanisani hampati faida, bali mnapata nini?
Kwa faida.
Hapo rudia andiko.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara,
Ndio, ndio, sio kwa faida, bali kwa nini?
kwa hasara.
Mpe maiki. So mkikusanyika kanisani hampati faida, bali mnapata nini?
Mimi najua kuna faida mzee.
Wewe unajua hivyo, lakini Biblia inajua kuna nini?
Biblia inasema hivyo.
Kuna nini?
Mimi naamini hakuna hasara huko.
Rudia tena msomaji, hiyo ni imani yako.
Wacha nisome. Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndio, ndio,
Verse 18. Kwa maana kwanza Mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
Ndio. Faraha. Ndio. Na sadiki. Kwa maana kanisani lazima kuwe
Kwa maana lazima kuwapo na kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
uzushi mpemba. Sawa. Kwa hivyo maandiko yanasema lazima kanisani kuwe na nini? Kuna vitu tatu vimetajwa. Kwanza kuna hasara, pili kuna uzushi. Tuko pamoja? So wewe ukienda kule ujue hakuna faida, unapata hasara. Na ndio leo nakuambia hivi, 11:29 Mathayo.
Ningeomba mrudi hivi kidogo, rudi tu pale nyuma.
11:29 Mathayo. Ndio.
11:29 Mathayo.
Mathayo. Ndio.
11:29 Mathayo Mtakatifu.
Na ukiwa na swali pia unakaribishwa. Kama una swali, nafasi ya maswali iko wazi.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpatie maiki. Kumbe inafaa mimi na wewe tujifundishe kwa nani?
Kwake Yesu.
Kwake Yesu. Sawa. Tumeona Yesu alikuwa anaingia wapi? So tukijifunza kwa Yesu na sisi tunaingia wapi?
Kanisani.
Yesu anaingia wapi?
Kanisani.
Unalo andiko nionyeshe Yesu aliingia kanisani ulibakize. Andiko moja. Wacha kuingia. Akapita hivi akaona kama vile pale pameandikwa Viewers Electronics. Akapita tu akaona lile kanisa pale, akaenda. Hata siingie, ukitoa andiko kama hilo leo mimi nakufuata kanisani. Unalo? Tena alienda gani? Kuna PCA, KAG, haya kuna hii ya huyu. Hii amesema wanaendaga Diamond. Anapita makanisa yote Mukuru kwa Njenga, inabidi aende Mukuru kwa Reuben, ndio kanisa yake iko. Yesu alienda gani? PCA, Maranatha, Kafololokia, KAG, CPK, Helicopter of Christ, Catholic. Alienda gani? Alienda hivi?
Nitaka nikuulize swali.
Uliza.
Wakati ule kulikuwa na imani wakati ule, watu the way watu walikuwa wanaamini.
Ndio.
So mambo hayakuwa vile yalivyo saizi. So vitu zinabadilika vile zina, hata wewe saizi.
Sasa mimi sikatai. Ule wakati walikuwa wanaingia wapi?
Sasa twende wote msikiti ndio ama
Yesu kwani alikuwa anaenda wapi?
hapana? Hiyo ni msikiti, mimi sijakataa, lakini sasa sisi wenye tunaenda kanisani sioni shida.
Iko shida kwa sababu Yesu anaenda wapi?
Yesu alienda msikiti wapi?
Petro wa kwanza 2:21. Iko shida, wewe unaenda kanisani mpaka lini?
Petro wa kwanza 2:21.
2:21. Hii mambo ya kwenda kanisani hatari sana. Yesu hajawahi kanyaga kanisani, wewe unaenda.
Kwa sababu ndio mlioitiwa,
Kwa sababu ndio mlioitiwa.
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, Kristo akawachia kielelezo.
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Patie Bible. Yesu alituachia kielelezo, tufuate nini?
Nyayo zake.
Na Yesu tumeona alikuwa anaenda wapi?
Wanaenda kanisani.
Yesu, maandiko yamesema alikuwa anaenda wapi?
Msikiti na kanisa tofauti.
Si nimekuonyesha tofauti. Misikiti yote ni ya Mungu. Kanisa kuna kitu cha nani? Brother, mfuate Yesu na mapema. Yesu akikupatia zawadi utachukua.
Kama ni Yesu wa kweli nitachukua.
3:11 Luka. Kwa nini Yesu wa Biblia ni wa uongo?
Luka
11.
3:11.
Na nimesema mtu anajua baba ya Mariamu anaitwa nani? Kuna zawadi ya shilingi 1000 hapa. Hapa.
Akawajibu akiwaambia,
Subiri kwanza. Dada ujambo? Dada ujambo? Karibu sana. Karibu usogelewe pale kidogo.
Nimeona unaongea na lugha za dini huko kando, nikaona afadhali uongelee hapa ndani.
Bwana yake analeta shida.
Bwana yake ni bwana yake.
Kama si bwana yake.
Twende.
Haya, sawa.
Ndio.
3:11.
Ndio.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Patie maiki. Yesu anasema kama uko na kanzu mbili umpatie yule ha.
Ana
Unajua kanzu?
vazi lile refu, lile vazi refu.
Unamwona anayesoma hapo amevaa nini?
Amevaa kanzu.
Yesu anasema mtu akiwa na mbili akupe ngapi?
Anipe moja.
Kwa hivyo wewe uko tayari kupokea kanzu?
Sisi. Hapana.
Una maana wewe unakataa mafundisho ya nani?
Anipatie t-shirt.
Sio tisha. Yesu amesema upewe nini?
Oh, hiyo ndio vazi lilikuwa hizo siku, hakukuwa na
Kwa hivyo vazi iliyokuwa zama za Yesu ni nini?
kanzu ndio ilikuwa
Na Yesu anasema mtu akiwa na kanzu mbili akupe ngapi?
pe moja.
Uko tayari kupewa?
Hapana.
Kwa hivyo wewe unapiga nani?
Sipingi Yesu kama
7, Yohana 7:21, Mathayo 7:26, 21 ama 26.
Mathayo 7:24. Bali basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndio. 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 Ukisikia maneno ya Yesu ukayafanya, utafananishwa na mtu ako na nini?
akili.
Upe maiki. Umesikia Yesu amesema upewe kanzu. Ukichukua kanzu tunajua uko na akili. Teremka chini.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye
Na ukisikia Yesu amesema upewe kanzu ukakataa,
atafananishwa na mtu mpumbavu.
utafananisha mpe. Sasa chagua moja, utachukua kanzu kwa mujibu wa Yesu ama utaki?
Sichukui kanzu.
Kwa hivyo utafanana na nani?
Niulize swali.
Uliza.
Kanzu ilikuwa vazi la hizo wakati.
Sio basi za hizo wakati. Kanzu, kwa nini Yesu anasema upewe? 16 ile Walawi.
Mbona hujavaa na wewe?
Mimi la moja nimefua leo, kesho nakuja nimevaa.
Walawi
Kwa nini Yesu anasema upewe 16 ile Walawi?
16:4 Walawi ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Walawi. Ndio. Unasikia, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Mpe maiki. Kumbe kanzu ni mavazi nini?
Takatifu.
Matakatifu, si ndio? So Yesu anasema upewe kanzu kwa sababu ni vazi.
Takatifu.
Unaonaje leo tukupe huo unavaa? Mimi nina moja lakini saidi ya kona mbili. Utampatia moja? Uko tayari? Kwa hivyo leo unampiga nani? Kuna mtu ana swali? Kama una swali ingia ulize. Mama, huyu mama uko swali? Aya. Waonaje uwe Muislamu brother?
Mimi niko sawa kuwa Mkristo. Siko tayari.
Wewe ni andiko gani limefundisha ukuwe Mkristo wewe?
I can't change my, I'm okay.
Hata mimi najua uko okay, lakini kwa maandiko unajua hata Mariani anaabudu ng'ombe na ako okay. Ng'ombe ni Mungu wake and he is okay. So kuwa okay doesn't mean anything. Wewe utakuwa Mkristo, lakini mwisho Yesu anasema nini? 24 24 Mathayo.
24:24 Mathayo.
24. Mimi nilikwambia ukifuata Yesu utaokoka. Matatizo yako umemkataa Yesu.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Ndio. Ndio. Mpe. Wakati wa Yesu ulikuweko.
Si kweli.
Kwa Hivyo umetokea Mkristo wa nini?
Kwa kweli
Andiko. Sasa alafu mimi nauliza, wewe umesema yako ni Living Faith kanisa. Huyu na yake sijui ameita nini iko Diamond. Yesu atakuja akirudi duniani ataenda gani?
atakuja kuchukua wale watakuwa wako sawa, wale watakuwa wanafanya vile
Ni kina nani watakuwa sawa? Wakorino, Kaboronokia, SDA, Leto Maria, wa Mesaya. Ni kina nani watakuwa sawa atawachukua?
wanajijua. Unajua hizi makanisa, Mungu ndiye anajua mioyo ya watu na vile wale wanaotenda mema, sisi hatuna ile possess kwa wale ni wazuri, wale ni wabaya. Mwenyewe anajua.
Mungu anasema hatapata uzima wa milele isipokuwa Muislamu peke yake. Wewe ukikataa Muislamu unachomeka, unakuwa wa motoni. Hiyo ndio Mungu anasema. So kama wewe hautaki kuchomwa motoni, ukuwe Muislamu. Kama unataka kubaki katika Ukristo uende motoni, sawa, hatukulazimishi. Wasemaje?
Asante.
Sawa, kwa heri basi.
Karibu.
Patia huyo. Umesema unaitwa Motua. Motua, Motua kwanza, Motua. Wewe Motua, nani amekuambia upeane mic huko?
Huyu ndio pasta mdogo wa kijiji.
Motua. Kweli unaogopa microphone?
Hapana. Hapana.
Kaa hapo, kaa hapo.
Hapana.
Motua, wasemaje ukuwe Muislamu? Motua, unasemaje leo ukuwe Muislamu?
Siko tayari lakini niko Mkristo. Niko Mkristo bado.
Uko Mkristo? Mkristo wa kanisa gani?
ACP Victory.
ACT Victory.
ACP Victory.
ACP Victory. We. ACP unajua ukienda pale dukani uanze kusema ACP utapewa dawa. Hiyo kanisa hili inaitwa kama dawa ACP. Sasa Yesu alikuwa anaenda hiyo ACP.
Hapana.
Alikuwa anaenda gani? Ile 16.
Naitwa Alex.
Unaitwa Alex. Alex, wewe ni Muislamu?
Hapana, Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Mimi nimeuliza hivi ama nimemuuliza huyo mwenzako vipi?
Naam.
Wewe unaenda kanisani, unamfuata nani?
Ndio.
Nani amekufundisha uende kanisani?
Bila shaka namfuata Yesu.
Kwa andiko lipi? Bila shaka unafuata Yesu. Kwa andiko lipi Yesu aliwahi kwenda kanisa? Wacha atakwenda, akawa anapita hivi, akaona kanisa lile, akapita akaenda, hata asiingie. Unalo andiko, unalo andiko.
Okay. Sitaweza kuquote kile kitabu maana sijui, lakini kutokana na mahubiri namfuata Yesu, maana naelezwa kwamba katika kitabu ya kwamba Yesu anatuambia ya kwamba tukumbuke siku yake ya Sabato.
So wewe hauna andiko, lakini wewe unafuata kwa sababu unaambiwa tukumbuke siku ya Sabato.
Ndio,
Hakuna mahala Yesu anasema kumbuka siku ya Sabato. Yesu hata Sabato hafuati. Upewe maiki 5:16 Yohana. Yesu hata Sabato hayuko ndani yake.
Yohana
3 Yohana 5:16.
5:16 inasema hivi, Yohana 5:16 inasema hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa
Ndio inasema nini? 16 Yohana. Inasema nini? Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa
alitenda hayo siku ya Sabato.
alitenda hayo siku ya Sabato.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Yesu anajibu, Mungu anafanya kazi hata sasa.
nami tenda kazi.
Mtabaiki. Yesu anasema Mungu anafanya kazi hata siku ya nini? Mpaka siku ya Sabato Mungu anafanya nini?
yotenda kazi.
Na Yesu naye atafanya kazi mpaka siku ya lini?
Na Sabato.
So hiyo mambo ya ndio unaenda kanisani juu Yesu sijui alikwenda, hakuna kitu kama hiyo. Tuko pamoja?
Basi ninalo swali.
Ndio, uliza.
Kama kweli hakuna Yesu
Yesu yuko, hatukusema Yesu hayuko.
na okay, sawa. Sawa, kama hakuna Ukristo na hawa wahubiri ama wainjilisti wote ambao wanatumia jina la Yesu na wakaponya watu, basi wanatumia kwa mamlaka gani?
Anauliza kama hakuna Ukristo, hawa wainjilisti ambao wanatumia jina la Yesu kwa kuponya watu wanamtumia kwa mamlaka gani? Kwanza Mathayo 7:21.
Mathayo
21.
7:21 inasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Ndio inasema nini? Sio kila mtu aliambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watamwambia Yesu siku ya Kiyama,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
na kwa jina lako kutoa pepo,
na kwa jina lako tukatoa pepo,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na kwa jina lako tulifanya miujiza mingi.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atawaambia dhahiri,
sikuwajua ninyi kamwe,
sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
ninyi mtendao maovu. Mpe maiki. Kumbe wanaofanya miujiza kwa jina la Yesu, Yesu anasema wote wanatenda nini? Atawaambia ondokeni kwangu ninyi mnaotenda nini?
Dhambi
Kwa hivyo wote wanatenda nini? Maana sio jina la Yesu linafanya miujiza. Sikiliza hapo 7 nini sijui 9:14 tanbihi ya African Bible. Sikiliza, wanafanya miujiza kwa nguvu za nani? Hakuna nguvu za Yesu zinafanya miujiza hapa. 9:14 tanbihi yake hapo juu.
Marko.
Marko,
Kushindwa kwa wafuasi kumtoa pepo
Wana wafuasi wa Yesu walishindwa kumtoa pepo.
kunatufundisha kwamba miujiza
Inatufundisha kwamba miujiza
haitendeki kwa kulitaja jina lake Yesu
haitendeki kwa kulitaja jina lake Yesu
au kwa madai kwamba mtu ni mfuasi
au kwa madai kwamba mtu ni mfuasi
wa karibu kabisa wa Yesu.
wa karibu kabisa wa Yesu.
Aidha, kwamba miujiza inayokimiwa
Aidha kwamba miujiza inayokimiwa
kwa ajili ya sifa binafsi
kwa ajili ya sifa binafsi.
haitendeki kwa jina lake, kwa sababu yeye hujiweka kando nayo.
Mpe maiki.
Waafrika tusiwe wepesi kudanganywa.
Mpe. Kumbe miujiza haitendeki kwa jina la nani?
kwa ajili ya Yesu.
Hiyo ni ukora wa wachungaji. Ndio maandiko yanasema nini? 56 Yeremia.
56 Yeremia.
Ndio utakuta ukienda kwa Wakatoliki unaona kama wanafanya miujiza. Hawafanyi, na ndio wa mwanzo. Hii miujiza ni ya wajanja wengi. Anaangusha watu kutumia nguvu fulani, anasema ni nguvu za Yesu. Na kutoa mapepo yanatolewa na mafuta, anasema kwamba anayatoa na nguvu za Yesu. In the name of Jesus, na kuamuru toka. Kumbe amejipaka mafuta kwa mkono. Na ukitaka kujua kwamba sio miujiza, uniletee mtu ana pepo, nikuje na mafuta fulani hapa, nifanye hivi uone akienda chini. Teremka chini.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza.
Mpe maiki. Kumbe watu wa Mungu wanapotezwa na nini?
Wanapotezwa na wachungaji.
Kwa hivyo wewe umepotezwa na nani?
Shaka mchungaji.
Wasemaje leo uwe Muislamu usipotezwe na wachungaji? Wasemaje?
Ila subiri, nina swali lingine bado.
Eh?
Nina swali bado.
Una swali? Uliza.
Okay.
Aha.
Vile vile
Ah. Nini? Iko sawa.
tushafundishwa kwamba Yesu anasema kwamba yeye si wa dhehebu lolote, sio wa kabila lolote.
Aha. Nani Yesu? Yesu ni kabila ya Myahudi, alikuwa Myahudi Muibrania, na alikuwa anaenda msikitini, alikuwa Muislamu.
Kwa hiyo una maana Yesu ni mwanadamu?
Yesu 8:40 Yohana. Kwani ulikuwa ukidhani ni nani? Msomee. Ananiuliza kama nina maana Yesu ni mwanadamu. Kwani ulikuwa ukidhani Yesu ni Mungu? 40 Yohana.
8:40 Yohana inasema hivi, 8:40, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi,
Ndio. Aha. Ndio. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoyasikia kwa Mungu.
Ndio. Mpe. Yesu anasema yeye ni nani?
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi,
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
mtu.
Mpe. Yesu anasema yeye nani?
Mtu.
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Kwa hiyo ni binadamu.
Kwani ulikuwa ukidhani ni nani? Ulikuwa ukidhani Yesu si binadamu?
Ndiyo.
Sasa angekuwaje si binadamu na alizaliwa na Maria? Kwani mwanadamu anazaa nini? Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza,
2:5. Ndio.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 2:5.
inasema hivi, kwa
Ndio. Ndio.
sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mwanadamu, kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja na
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu mpe.
mwanadamu Kristo Yesu.
Yesu anasema yeye ni nani?
Anathibitisha kwamba ni mwanadamu bado.
Kwa hivyo Yesu ni mwanadamu. Haifa. Wewe kwani ulikuwa ukidhani yeye ni nani?
Nimeambia kwamba sio mwanadamu, maana yake haonekani.
Nani?
Yesu haonekani
Nani anakuambia Yesu haonekani? Mpe hiyo maiki. Ati Yesu haonekani. Hatari sana. Msomaji,
Mwalimu,
nini? 26:36 Mathayo, Yohana, Luka 24:36.
aya kidogo tu mwalimu.
Luka 24:36.
Aya, Luka Mtakatifu.
Aha.
Aya,
Luka.
mwalimu Luka
Aha.
34
26.
34:26.
Sio 34, 24:36. Hakuna Luka 34.
Aya 24:36.
Ndio.
Haya, inasema,
Aha. Ndio.
na alipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao.
Ndio. Aha. Mpe. Yesu alisimama nini?
katikati yao.
Yesu tena wakati mwingine yuko baharini na wanafunzi wake, wako kwa mashua. Yesu amelala nini?
Alikuwa amelala usingizi.
Wanafunzi wakafanya nini?
Walimwamsha.
Ina maana yeye ni nani? Mwenye kulala mpaka amushwe?
Ni mtu, ni mwanadamu.
Ni mwanadamu, ndivyo hivyo, na anaonekana, alionekana.
Hadi kulifanya hadi ni sadiki wakati wa leo yuko wapi?
Nani?
Huyo Yesu yuko wapi leo hii?
Yesu sasa yuko mbinguni.
Itakuwaje mwanadamu akafika mbinguni?
Atitakuwaje mwana? Kwani wewe utaenda wapi?
Sisi tutazikwa kwenye ardhi.
Ukizikwa kwenye ardhi, mwisho utapelekwa, utaenda wapi? Mwili ndio unazikwa kwenye ardhi, lakini roho inaenda wapi? 12:7 Mhubiri.
12:7 Mhubiri.
Mhubiri atauliza inakuwaje mwanadamu aende mbinguni?
Siku zote tunaenda na ndege.
Haoni huyu. Hata wengine wanaenda na ile nini, wanaenda huko kwa meli, kwa mwezi huko juu.
Kila siku ndege ziko juu, hata wacha nimuoneshe moja ile inaenda mbinguni.
Ako karibu na airport na anauliza.
Mhubiri
Mhubiri 12:7.
12:7.
Ndio.
Inasema hivi, nayo mavumbi kuirudia nchi kama ilivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Aha. Ndio. Ndio. Mpe maiki. Kumbe wewe mwili wako ndio unazikwa wapi?
Kuna ziko ardhini.
Lakini roho yako inaenda wapi?
Roho inarudia Mwenyezi Mungu mbinguni,
Wapi huko? Sasa wewe unashangaa Yesu vipi aende mbinguni? Hata Ibrahimu, Musa wote wako huko. Tuko pamoja. Na sisi wote tutaenda wapi?
kwenda mbinguni.
Kwani shida iko wapi? Isipokuwa wewe utaenda motoni usipokuwa Muislamu kama Yesu, ukaenda msikitini kama Yesu, wasemaje? Ha? Unasemaje uende msikitini kama Yesu?
Nahitaji muda wa kufikiria.
Muda wa kufikiria.
Ndio.
Hebu mpatiana huko. Naona Botua anataka maiki. Botua, unasemaje?
Shetani ataweza aje kutawala kanisa Mungu akiwa?
Ati
Shetani ataweza aje kutawala kanisa Mungu akiwa?
hakuna Mungu hapo kanisani. Shetani pia anatawala na ako na uwezo. Ikiwa alimbeba Yesu akamuinua Yesu akampeleka mpaka mlima mrefu, kwa nini asitawale kanisani? Sikiliza, alimbeba Yesu. Ile moja Mathayo.
4:1 Mathayo
Mathayo. Ndio. Hiyo spika hiyo.
4:1 Mathayo.
Spika imedunda hiyo. Kusoma hiyo Mathayo ile 8.
Mathayo
Ile 5.
4:5.
Ndio.
Mathayo 4:5. 4:5.
Aha.
Inasikisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Ndio. Aha. Mpe maiki. Ibilisi anamchukua nani?
Yesu
Ikiwa Yesu, Ibilisi ana uwezo wa kuchukua Yesu, kwa nini asiwe na uwezo wa kuwa na kiti kanisani?
hana uwezo.
Ndio hiyo anaishi huko. Kijana mdogo, unaitwa nani? Unaitwa Anthony. Unajua Anthony tafsiri yake ni nini? Ushawahi tafuta maana ya jina Anthony? Katafute hiyo jina baya sana kijana. Anthony kwa lugha nyingine ni koba mwiko, nyenje. Sawa? Badilishe hiyo jina, ambia mama abadilishe. Uitwe Hassan ama Hussein. Sasa Anthony, uko na swali? Swali yako?
Kutoka kitabu cha Yohana 15
Yohana 15.
kuanzia 6.
Yohana 15:6.
15:6 Yohana Mtakatifu.
Hiyo ndio andiko ya Anthony. Koma mwiko.
Mtu asipokaa ndani yangu
Ndio.
hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Aha.
Watu wakusanyao na kuyatupa motoni wakateketea, yakateketea.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni
Ndio. Aha. Aha.
mtakalo lote, nanyi mtaondolewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Ndio. Aha. Mpe mic. Mpe mic. Naam. Imesomwa, ulikuwa unatakaje?
Nasema ukitaja jina la Yesu ni kama ukifanya miujiza kwa jina la Yesu ni mbaya.
Sio mimi nimesema. Maandiko yametuambia wote wanaofanya miujiza kwa jina la Yesu ni wakosaji, ni udhalimu. Wote wanaofanya miujiza kwa jina la Yesu haifai, kwa sababu Yesu atawafukuza. 7:21 Mathayo.
7:21 Mathayo inasema hivi, 7:21, si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Aha. Ndio. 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 Aha.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Aha. Naam. Mpe maiki. Wote wanaofanya miujiza kwa jina la Yesu, Yesu atawafukuza, atawaambia ondokeni kwangu, sikuwajua nyinyi kamwe, mwende nyote ambao mnaotenda nini. Hiyo miujiza yote ni ya uovu na tena ni uongo.
Tutasoma kitabu cha Yohana 15 ukianzia 8 ukiendelea, ukianzia tena 14.
Yohana 15:8 ukiendelea ukianzia tena 14. Kijana unaonekana unaenda Sunday school.
Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Aha.
14. Aya 14 inasema hivi, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruayo.
Mpe maiki kabisa. Ukitenda yale Yesu anaamrisha, unakuwa rafiki ya nani? Petro wa kwanza 2:21. Huyu kijana mdogo tupeleke, sijui tutamsilimisha huyu, alafu hali itakuwa sio hali. Tumsilimishe tu. Teremka chini.
Petro wa kwanza 2:21 inasema hivi, 2:21 Inasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
2:21. Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Nini? Patie maiki. Yesu amewaachia kielelezo, mfuate nini?
Zake.
Kwa hivyo inafaa wewe kijana ufuate taratibu za nani?
Tutasoma
Subiri kwanza, utasoma lini? Katika taratibu za Yesu, kama alienda kanisani uende wapi?
sana
Kama alienda kwa msikiti uende wapi?
msikiti,
Yesu alienda wapi? Ile 16 Luka.
4:16 Luka Mtakatifu inasema hivi, 4:16, akaenda Nazareti,
Ndio. Aha. Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Pebai. Yesu desturi yake anaingia katika nini?
Sinagogi,
Unaijua sinagogi ni nini?
msikiti,
Kwa hivyo ukifuata Yesu utaingia wapi?
sinagogi,
Ambayo ni nini? Wewe unakiri mwenyewe ni nini?
msikiti,
Kwa hivyo leo kama unataka uzima kijana, bila kelele nyingi, bila upigamizi mwingi, uingie wapi?
msikiti,
Uko tayari kuingia msikitini kama Yesu?
bado
Kwa hivyo leo unampiga nani?
Sijampinga, sijampinga.
Eh? Na ameingia wapi? Na kama unampenda na wewe utaingia wapi?
Biblia inaniambia kila kanisa ni lake,
Kila andiko gani hilo? Kila kanisa ni lake.
na anasema anatupenda sisi sote.
Hiyo kukupenda, kuwapenda na wapenda, mkiingia wapi?
Sinagogi,
Ambayo sinagogi ni nini?
msikiti.
Wapi andiko uende kanisani wewe? Kijana mdogo, mfuate Yesu. Wacha kufuata baba na mama, watafanya uchomwe, utakuwa chips za motoni. Mfuate Yesu, ende msikitini. Wasemaje?
Tutasoma basi Yohana 1:1.
Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Biblia inaniambia zote hazikufanyika bila yeye,
Nani?
na huyo mwenye anasemekana hivyo. Biblia
Sawa, hatukatai, havikufanyika bila yeye. Na leo tumeona ukifuata Yesu utaingia wapi?
uzimani, kwa uzima,
Eh? Na huo uzima, kabla ufike kwa uzima, Yesu alikuwa anaabudu katika nyumba inaitwa nini?
msikiti,
So leo Yesu akienda mbele na wewe uko nyuma, mtajikuta nyote mmeingia wapi?
msikiti,
Kwa hivyo ni utoe maandiko yote yanayohusu Yesu, lakini mwisho Yesu anakuelekeza wapi?
sinagogi,
Ambayo ni nini?
msikiti.
Uko tayari kufuata uende huko?
Nitafuata Yesu
Wapi?
mbinguni,
Mbinguni hakuna. Yesu akiwa duniani anaenda wapi?
msikiti,
Kwa hivyo ukifuata Yesu na wewe utaenda wapi?
msikiti.
Uko tayari?
Mimi niko tayari, lakini nitafuata roho kwanza, vile ananipeleka.
Eh? Hatutafuata nini?
Roho kwanza,
Wewe uko na roho. Kijana, uko na roho.
roho vile anakupeleka
Ina maana wewe uko na nini?
roho.
9:7 Hosea. Kijana ako na roho. Imeanza kupanda roho.
9:7 Hosea.
Ndio.
Ndio maana eleweki eleweki.
Ndio, sijakuelewa kijana mdogo, kumbe uko na roho.
9:7 Siku za kupatiliza zinakuja, zimekuja.
Ndio. Siku za kupatilizwa zimekuja,
Siku za kulipa zimefika.
siku za kulipa zimefika.
Israeli atayajua hayo.
Israeli atayajua hayo.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho, huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Ndio. Ndio. Mpe. So mambo ya kufuatafuata roho hiyo ni mambo ya nini? Kijana, ni mambo ya nini? Mambo ya kufuatafuata roho ni mambo ya nini?
Na Yesu anasema alituachia roho duniani akaenda mbinguni.
Wapi andiko?
Sijajua, lakini
22:29 Mathayo.
22 atajua.
Hajajua.
Inang'anya inasema
Ndio hivyo hivyo.
22
Hapo inabidi nyang'anyi.
muhimu. Yesu akajibu akawaambia. Inasema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Ndio. Ndio. Mpe maiki kijana. We kijana mtoto, unapotea kwa kuwa hujui nini? Kumbe kama ungejua maandiko ungefanya nini? Mimi nimekueleza, ukiwa mfuasi wa Yesu, Yesu anaingia wapi? Kwa hivyo piga ua, ukitaka kufaidika ufuata Yesu wapi?
Yes, Biblia inaniambia kitabu cha Mathayo 11:50, 11:28.
Mathayo 11:28. Kujeni nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Teremka chini.
11:28 Mathayo.
25:31.
Mathayo 25:31.
Oh, 25:31.
25.
Atawabagua kama vile anavyobagua mchungaji kondoo mkono wa kuume Na mbuzi mkono wa kushoto. Twende.
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Mbuzi. Ehe. Mpe maiki.
Tumesikia ya kwamba ataketi katika kiti chake cha enzi na watakatifu wote.
Na hao watakatifu ambao Yesu anazungumzia alikuwa akikutana nao wapi? 17:17 Matendo ya Mitume. Sikiliza, wanapatikana wapi hao watakatifu?
17
17 Matendo ya Mitume.
17 17 Matendo ni ya Mitume.
Ndio.
Inasema hivi:
Mpaka Kamau wa shati nyeupe nyekundu amekaribia sasa. Teremka chini.
Basi katika sinagogi
Ndio. Basi katika sinagogi
akahojiana na Wayahudi
Yesu akahojiana na Wayahudi.
na waliomcha Mungu.
Mpe maiki. Katika dini
Sinagogi, msikiti,
ambayo ni nini? Alihojiana na Wayahudi na wacha
wacha Mungu.
ambao ndio watakatifu, si ndio?
Basi
Kumbe hao wacha Mungu wanapatikana wapi? Wacha Mungu wanapatikana wapi?
sinagogi, msikiti,
Ambao ni nini? Kwa hivyo leo ukitaka kukutana na Yesu inatakana uwe mcha Mungu, uende wapi?
sinagogi.
Ambayo ni sasa.
Tutasoma basi Revelation 20:11
Haya, isomwe
Ufunuo 20:11.
20:11.
Inasema hivi:
Hata tusome ngapi? Mwisho tuende msikitini. Wewe tutasoma hata Biblia mzima, lakini mwisho Yesu anatupeleka msikitini baada ya kusoma Biblia yote.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, naye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, zikakimbia uso wake, na mahala pao hapakuonekana.
Ndio. Ehe. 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 Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Nini sasa? Mimi sikatai wafu watafufuliwa, wafu watahukumiwa, lakini Yesu anasema tukiwa duniani tufuate nyayo za nani?
zake.
Na Yesu alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi,
Na sinagogi ni nini?
msikiti.
Unasemaje kijana, uende msikitini ukifufuliwa, wakati wafu wanafufuliwa upate uzima? Wasemaje?
Siko tayari sana.
Hauko tayari sana. Hebu patia huyo wa mwisho hapo. Anainua mkono kama traffic. Vipi? Aha.
Tena upande wa ndoto.
Ati
Upande wa ndoto umezungumzia ndoto eh?
upande wa
Ndoto, kuota.
ndoto.
Ndio.
Kwani unaota ndoto mbaya?
Hapana, nina swali kutokana na
Aha. Na ndoto. Aha, uliza.
sisi Wakristo mara nyingi tunaamini ya kwamba au tumefundishwa ya kwamba ukiota labda Mungu anajaribu kuonyesha jambo fulani au anazungumza jambo fulani.
Kuna ndoto zingine za mashetani bana, sio ndoto zote za Mungu. Wewe unaambiwa ukiota unaonyeshwa na Mungu. Kuna ndoto, unajua kuna ndoto unaota bana, unaota na nyoka mwekundu, jua huyo ni jini amekutembelea. Umefuatwa na jini, na kuna majini wengine hatari, anaweza hata kukutengeneza. Usiniulize kutengenezwa vipi. Wengine wanaota na nyoka mweusi. Hizo ni ndoto za mashaitani. Usiseme ndoto ati ukioteshwa ndoto ni Mungu anakuonesha. Kuna ndoto kama unaota na nyoka, wewe ujue unatembelewa na mashetani na unahitaji rukia, kisomo cha Qur'ani. Sio kila ndoto ziko sawa. Ama unaota ukielekea motoni.
Okay, sitazidi, nitaachia hapo. Swali la mwisho litazungumzia
Naona time ni mbaya.
ndio.
Tukutane kesho kulingana na wakati. Tukutane kesho Mungu akipenda.
سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا.